Ulikuja kuwafungua. Mungu mtakatifu, kuna wale wako na mateso hata wakati ya sikukuu hii. Kuna wale ambao wameishiwa, kuna wale wako mahospitalini, kuna wale hata waliposema kwamba kuna sikukuu kulianza vita katika nyumba zao. Baba, katika jina la Yesu, wewe ulisema ni Mungu wa amani, ni Bwana wa amani. Shuka katika nyumba zao, shuka katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, tunaombea mashule yetu, tunaombea watoto wetu, tunaombea wale wanaosafiri, hata wale wametoka Nairobi kuelekea mashambani kila mahali, hata wale wametoka Mombasa kuelekea kila mahali, wale wametoka Ulaya, wale wametoka ng'ambo. Bwana ukawasaidia kila safari hii sikukuu yote Bwana, tukakuone na utukufu na sifa zikakurudie. Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba. Ni vizazi 14. Bwana asifiwe sana. Na ni miaka mingi. Lakini ukitaka kuelewa Yesu, watu wamesherehekea sana. Lakini aho mstari wa 21 yako yeye naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Sasa hapo ndio pointi, watu wamesherekea sana sana sana, lakini umesherekea ukiwa katika upande gani? Maana Yesu alikuja hata hakuzaliwa jana. Haleluya. Wala hakuzaliwa Disemba. Ni tukutu bandu bishibonyere eri bandu sherekege hao. Bwana asifiwe sana. Na inawekwa mkazo sana, lakini mkazo kamili ambao Mungu alikuwa anahitaji watu waweze kujua ni kwamba watu watoke katika dhambi. Hiyo ndio kuzaliwa kwa Yesu. Sasa nataka nikuchallenge watu ambao wamesherekea sana ulimwengu mzima, watu hawalali, mbuzi, kuku, nini, nguo, mapochopocho, nini. Lakini nabii, ukisoma hapo mbele, ukisoma hapo nyuma kidogo, utaona ni shida gani ilikuwa inatokea watu mpaka Mungu akaja kuona sasa kitu ambacho kinachofaa ni kumtoa Yesu aje kumaliza kila kitu. Bwana kaso. Watu wamesherekea sana, lakini je, umesherekea ukiwa katika upande gani? Hivi sasa hivi wengine wamelala kwa mtaro. Hivi wengine hata hawajulikani wako wapi. Simu ziko mteja. Bwana asifiwe sana. Wengine hata walisema pengine naenda kuleta tu maziwa ya mtoto ninarudi, na hawakurudi, ati nikusherekea. Lakini hapa Mungu anasema nilimtoa, alizaliwa kwa sababu gani? Ya kuokoa watu na kuondoa dhambi zao. Hiyo ndio jibu ya Yesu, na hiyo ndio jibu ya sherehe hizi. Sasa wewe unasherehekea ukiwa katika upande gani? Hivi saa hii tunaenda kumaliza mwaka, na kwa sababu imebaki siku chache, je, huu mwaka ambao tutakaouvuka, na sasa watu wamesema wamepokea Yesu, wakapigania cheers gaga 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 gaga, lakini ulisherehekea ukiwa katika upande gani? Hilo ndilo swali. Maanake hapa Biblia inasema kwamba manabii walitabiri na Isaya akatabiri kwamba kutazaliwa mwana. Na ukisoma hapo Yusufu kabla hawajajuana na yule mwanamke alimwona akiwa na mimba. Kaona hayo mndu nikapu mwana wako nikaba magendo huu. Sasa pana. Na mimi ni mtakatifu, mtu mwenye haki, na kaga kanisani, mimi ni mtu wa kuabudu, kwanza sijamgusa. Kwa hivyo kitu changu cha kufanya nitamhepa. Na wana anapoendelea mambo ya kuhepa, malaika wa Mungu akamtokea akamwambia usijali. Hii ni mambo ambayo yalitokea kimungu. Kwa hivyo nenda umchukue mkeo. Na akapewa maagizo kwamba huyu ndo atakayeokoa, na kwamba ngarinasha yake ng'anya ya kuja. Ukiona hizo vizazi vyote vilikuwa vikiishi katika matatizo. Ukisoma hapo juu inasema hawa watu walikuwa wamepelekwa katika uhamisho, wakaenda kuteseka, wakaenda kuabudu miungu, wakaenda kuteswa na madhabahu ya hiyo ukoo katika Babeli. Hiyo ukoo yote mpaka vizazi 14.
Na unajua watu wa mbeleni hawakuwa wanaishi miaka 30, miaka 40, ni miaka 200, miaka 300, miaka 900, miaka 800. Hivyo ni miaka mingi sana. Lakini Mungu akitaka kurudisha watu wake, kusoma anasema kwamba Imanueli pamoja na Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anataka kurudisha watu wake. Lakini sasa watu wengi wanasherehekea hawajui. Yesu amezaliwa. Ngoma bubu bubu bubu. Yesu amezaliwa. Lakini unasherehekea ukiwa katika upande gani? Na huyu Yesu alikuja, ukisoma historia ya Yesu vizuri na uielewe na uingie kindani, utakuta mambo mengi sana. Yeye alikuja Prince of Peace. Ni mtu wa sere. Umesherekea sana, lakini kuna amani katika hiyo nyumba. Umesherekea sana, lakini kuna amani katika huo moyo wako. Umesherekea sana, yani una amani ya Mungu. Maana Biblia inasema kwamba huyu alikuja kuokoa na alikuja kutoa watu katika dhambi. Na akasoma kabisa kuendelea, utakuta ni yeye alikuja kuponya watu. Utakuta yeye ndiye alikuja kumaliza kila kitu kiliokuwa kimetesa watu katika mambo ya Babeli. Na ni vizazi vingi vilipita hawapati jibu. Ukoo unazaliwa hakuna jibu. Ukoo unazaliwa, generation inazaliwa haina jibu. Ina haina jibu mpaka ikakuja kutokea jibu kwa mji wa Daudi. Na Yesu alipozaliwa, ingawa kuna mambo mengi watu wanasema, lakini kashoma Isaya byakora kwamba vandu berekoge na bwasi, vandu berekoge bilibilo, vandu bisekoge na sere, sere ya bonya baba Yahweh. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati wako wewe mwenyewe utafakari. Hii kusherekea watu wamesherekea. Yaani watu wamesherekea sana. Hata ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hakupata nguo.
Hakupelekwa saluni.
Hakupelekwa sayuni. Hii saluni.
Saluni.
Saluni hakupelekwa. Zimevunjika. Walipatiana date what siku tarehe fulani lazima unifanyie hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Na wale wenye kusherehekea mimi najua, oh, nitakuja kwako utanitengeneza nywele, tutakula kuanzia tarehe jana tarehe 24. Kuanzia tarehe 24 wewe utaondoka hapa tarehe 1.
Moja.
Lakini kufika jana ni mteja.
Ni mteja.
Sasa
Hata wengine sasa hivi wamelazwa hivi kwa sababu ya hizo pressure za kama hizo. Maana wava ngono ngolo dalila pakwanda ngira hospitalini ni pressure.
naona vele ndio mundumia ya klambo. Kama juzi tulikuwa tunazifundisha hapa. Atu unategemea mtu aliye mbali. Okay ndumie. Okay sijui ki. Okay sijui ki.
Ono kumne kabadi kabla kabla.
Mungu manyagidwa sikukuu. Sikukuu ai vele uta ai.
1 liter.
Second liver.
Ile kimani.
Lakini Yesu alipokuwa anakuja, ukisoma Biblia inazungumza vizuri sana. Na ni kwa sababu watu wanaendaga wanakosa kuelewa tafsiri ya hiyo neno la Mungu. Yeye alikuja, ukisoma hapo vizazi hizi zote ni vizazi ngapi? 14. Na kufuma hapo hakukupatikana jibu. Sasa jibu ilipatikana kwa hiyo miaka zote zimepita. Lakini jibu imepatikana kama jana watu walingojea kuzaliwa kwa Yesu. Lakini je, ulimngojea ukiwa upande gani? Hata mesonde kibona. Wekwa bebe sera Yesu uvalo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hatari. Yesu alikuja kutoa watu katika dhambi. Hata kuona abantu babecheza, oh Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Huyu Yesu alikuja kutoa watu katika nini? Katika dhambi. Huyu Yesu alikuja kuokoa. Sasa tusimtaje Yesu kama hatutaki kuokolewa. Yesu alikuja kuokoa, Yesu alikuja kuponya, Yesu alikuja kuleta kila kitu. Na ndipo unakuta watu sasa hivi wanateseka kwa sababu hawataki Yesu. Maana Biblia yenyewe inazungumza vizuri sana. Nasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Kubikira na kaungarao. Haleluya. Sasa unaona hata saa hii watu wanang'ang'ana na kung'ang'ana na kuvunjiwa madhabahu. Watu wengine walikuja hapa, walikuwa hapa jana. Waambia nyinyi, mimi ninajua mnataka kukoni Mungu na haiwezekani. Haleluya. Na ndiposa unakuta watu wameteseka. Biblia inasema kwamba yeye ni Bwana wa amani. Ama Biblia inasemaje? Ni Bwana wa amani. Lakini sasa kama wewe mwenyewe hutafungua moyo wako kwa hiyo amani, yeye aje katika moyo wako akupatie amani, unafikiri utakuwa na amani? Huwezi. Bwana Yesu sana. Sasa hii tuko na hii mwavuli hapa. Mvua ianze kunyesha na ianze kunyeshea hapa. Usipofungua hii mwavuli ukajifunika, mvua sitakunyeshea.
Kabisa.
Eh? Lakini kuko na mwavuli nechi. Atakwambia kuna mwavuli kwa hiyo. Lakini kama hujamfungua na ukajifunika, itakusaidia? Haiwezi kusaidia. Na ndipo unakuta watu wanataja jina la Yesu Kristo sana. Yesu amezaliwa, lakini ndani yake bado hajafungua moyo na Yesu akaingia ndani yake. Kama Yesu angeingia ndani, amani ungekuwa nayo. Kama Yesu angeingia ungetosheka. Hata ngera kwanywa strungi hapo ungetoshe. Hata kama umekula mnyinya yako bila chumvi umetosheka. Bwana asifiwe sana. Siku moja mimi naambiaga nyinyi mambo hapa. Wakati nilitoka nje nikukuja kwetu, hata hiyo sikukuu ikikuja tunacheka sana. Mpaka watu wanasema tulikuwa tumepewaga jina inaitwaje?
Naona viazi ya kienyeji kama kaja kidavida. Debe wangu aveni vitojo.
Nasikia? Veni vito?
Vitojo. Madasha
Na ile majani ya
Ya mtojo, ya kitojo hiyo.
ile ya viazi angua makashikashaka kitu kidavida. Majani yake ni matamu sana. Na wakati tunakula tunakunywa hiyo mafumbaga manga tulikuwa tunakula tunacheka. Bwana asifiwe sana. Wache hizi ndizi mnasema hizi sijui vingulube sijui nini. Wabangu akili kisukari. Ile ukipika inakuwa ngumu.
Na mwarusha.
Na mwarusha. Na usiku ikifika kama uko na watoto mpaka kwenda kumvua vifu. Sana kwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini tulikuwa na amani ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka nikuchallenge. Hata wale waliotugeuza majina ati ni kitojo, sasa hii wakiniona wana wasiwasi.
Wana wasiwasi.
Hata wengine wameenda. Ni kwa sababu nilijua siri ya neno la Mungu kwamba Yesu alikuja kuokoa. Yesu alikuja kuondoa watu kutoka katika dhambi.
Dhambi.
Sasa watu wanamuita Yesu lakini bado wako katika dhambi. Watu wanamuita Yesu lakini bado wako katika vinywaji vyao. Watu wanalia usiku na mchana waponywe lakini hawawezi kupona kwa sababu bado hawajamkaribisha aliyekuja. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia hivi vizazi vyote hawakupata jibu. Walikuja kupata jibu limepatikana na akaambiwa huyo mtoto utamuita Yesu. Kusembangiri na shingi nishenjo ili abadilishe ile ukoo. Haleluya.
Amen.
Tukirudi nyuma kidogo, huyo alikuja nyuma. Mwenye alitangulia kutangaza habari za kuzaliwa kwa Yesu ni Yohana. Na ukiangalia Biblia inasema kwamba Zakaria na huyo mke wake walikuwa tasa. Hizo vizazi vyote kuna jibu ilipatikana. Haleluya.
Amen.
Sasa jibu imepatikana kwamba Yesu amekuja, si watu washerekee tu. Ha? Mimi nilijua siri ya kuzaliwa kwa Yesu. Nikaenda nikajua siri ya kuwekwa kwa Yesu msalabani. Na ndipo watu wanapigaga kelele, oh, kwani kuona ndikuya mko. Jua neno la Mungu. Bwana Yesu. Kama ni magonjwa ni kawaida tu. Yaani mafua Mbili tatu. Lakini kama magonjwa imekuja siku hiyo tumekuombea taniko kusebu kabisa. Dad. Ndio. Haleluya.
Kanda.
Yaani siku ile tumeleta maombi na wazee wa kanisa chapa lui, da chapa da rugudia.
Ai
Dabera katika badana kindo mikono iko kwa malombi ga mweri. Taniko kunengena no kondenyi.
Kanda imeko.
Bwana asifiwe sana. Ndani unacheka. Mimi wa Biblia jamani, Biblia hii inasema wazi.
Ni kweli.
Na watu hawataki hiyo. Bakunde mikalilo nikakabona kwanda noko ndenyi nije nikuze rola ni muntu wako. Kwani kwa Paulo nungwa ni muntu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia wacha nirudie hicho kifungu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake. Nukira abantu bake waliokuwa katika dhambi, waliokuwa katika mateso.
Amen.
Yeye alikuja kutoa watu katika kifungo. Yeye alikuja kutoa watu katika madhabahu. Maana mara nyingi sana huwa napenda kufundisha mambo ya madhabahu. Uno mwana uchekwa kila kilambo. Na usipomwamini huyu usitegemee baraka kutoka hata riche zitaondoka, maana huwezi kuona Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kukuona Mungu. Na bantu wengi wabateseka kukuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Wasikira mzee, hai hai, unaacha putu, naacha putu. Hai, amlungu kwa ini. Hai ndiko shida ndikombona nembe. Atasi ndambona, lakini sida mwicho wakaganya. Hai unekana wasi una. Hai, hata ndiro pesa nikafuma. Hai.
Nyanya.
Nya hivi anya nitaleta fungwa vifumbia nyamrongo. Rongo kenda. Ai wacha nitaleta mia kabisa. Kwani unakoni apostle? Kwani apostle ndio anakubariki? Bwana sio sana. Apostle pia mwenyewe anaomba. Unanipata? Anaomba kwa huyu aliyetolewa kwamba amekuja kuondoa dhambi na amekuja kuokoa watu wake. Sasa wewe kubali ukae mtu wa Yesu. Haya, mlango inaenda inafunguka. Unaenda unaingiza ATM kwa nini? Ga na kuria cha na kwana na kino na mfuko cheni imbirede kan malbor. Tamwani anisha mfuko. Na kuripange na chat. Isha roho che eri fumari isha roho habe deda. Maana pesa ra deda. Tabuka kwabe gora beke kwanda nje ifungo ikulu. Kwanda bandisha apostle. Necha takumon kwalomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haina shida. Yena na mafungu yako. Bokumanywa pata laki lake kama iranda. Umwapata hata milioni 5. Amepata. Kama mama moja alikuja hapa, Shabaki ilikuwa sehemu za Malindi. Si Malindi, si sehemu za huko ndani ndani huko. Ikwamie kwa Magria. Kuja kadamba ile muujiza Mungu amefanya. Mungu alipofanya siku hiyo aliweka block. Kwanza mimi hata sipigiage washirika nini simu. Pengine ni lazimisho sana na Mungu ndio nikupigie, maana yake pengine uko kwa shida. Ama pengine ulipoteza simu, namba huna, unataka kunipigia lakini namba huu. Bwana asifiwe sana. Na bandu weka bajanja. Sai wewe huyu mwingine akikuomba namba yangu humpatii. Unasema hiyo namba sina. Maana unaogopa pengine sijui kama watu wanafikiriaga nini. Unanipata sasa? Sasa lengo la Yesu kukuja, alikuja kuokoa. Haijalishi umekula mapochopocho kiasi gani, lakini Yesu alikuja kuokoa, alikuja kutoa watu katika dhambi, alikuja kutoa watu katika laana, alikuja kutoa watu Katika mateso waliokuwa nayo. Hizo vizazi vyote vimepita, hawakupata jibu, lakini jibu limefanya nini? Limepatikana. Tusome Biblia hapo katika Isaya. Nenda kwa Isaya 9. Yesu chavalo nabii wazie kabona. Sasa saa hii yale yaliyotabiriwa yametimia, ili ule unabii usikue wa uongo. Nimepata Isaya kuanzia 9, kuanzia hapo 1. 9, 9.
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Abashaberekoge na shida, berekoge na kulila, berekoge na wasi, furaha imekuja.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nchi iliyodharauliwa, ukiona katika mahali Yesu alizaliwa, hata wakati nabii alipokuwa anatabiri watu hawakuamini. Maana ni andu kwa mago mago, ni andu kwa migondi migondi, hata midinde iko. Kama Biblia inasemaje? Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Yule aliyekuwa katika shida ndio usova raha, maana mndu wa raha wa mere ya kucha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa na mateso, mwenye kumaliza mateso alikuja.
Amen.
Maana ya kusherehekea sikukuu, maana ya kusherehekea siku Christmas, maana ya kusherehekea nini? Isaya alionyeshwa mambo kwamba ndikona basi mndu arwa mere ya kucha abamsene sere sere ya mere ya kucha. Sasa ni wewe mwenyewe ukatae kuifungulia. Haleluya.
Amen.
Ni wewe mwenyewe ukatae kuifungulia.
Kuifungulia.
Maana wengi ni chairs tu. Hata wengi watang'ang'ana, wengine wamekuja reserve watashindwa watakurudi Nairobi. Vile nguku ingine iko amka New Zealand nikapata tikiti. Nguku kwa ishie na sikukuu kuvya kupati mhapo. Bwana siwe sana. Ndio mkopa kwa penyi kwa shwari ni uye kazini wiki barua chio. Wache ikauke. Maana hukujua huyo Yesu ni mtu aina gani unayemtukuza. Kwa mshereke kwa kando ni haleluya amezaliwa. Na kukaba mabamba, amezaliwa, ndio amezaliwa, lakini kwa wewe mkaribisha kwa upande huo. Maana hapa Isaya alikuwa anaonyeshwa watu waliokuwa katika mateso, watu waliokuwa katika dhiki, changamko wameipata. Na hapo nasikia ng'ambo ya Galilaya ni Nazareti au abekunda au uchelelelo. Ng'ambo ya Galilaya, ng'ambo ya Jorodani. Migoni ni Isaya uko kibonyero. Abo bantu biko aho babe na bebona bikibonya bantu vikipata sere. Maana mwenyewe atakuja na sasa alikuja. Hebu endelea na Isaya.
Hapo kwanza aliingia nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari.
Hapo bantu bimenya sana kukirwa kwako. Watu watakudharau sana. Umesema kwamba Yesu amezaliwa hapa ndani, hawatakuamini. Ohono kwa fungua mnyango na ono kwa manya nikikwa kwangirane nyangolo. Na Biblia inasema nini? Watu walimdharau na atadharauliwa. Seshikoni Yesu umenyero. Lazima usimame kudharauliwa. Haleluya.
Amen.
Lazima usimame nini?
Kudharauliwa.
Dharauliwa.
Maana wanaangalia kwanza unabii ulipotolewa atianyasha kimoni magonyi osimanya nwada simanya pale kwa upande wa matajiri. Why? Taniko. Hai ashakwa benu mwana hai ndekuna klambo chingi. Hai ashakwa benu mwana ndekuna klambo chingi. Ashangira kwa benu riga ya nkichiko. Anasi hai ashakwa benu basi klambo chingi ndechiko. Lakini hapo ndipo kulikuja kutokea mtu mwenye kutenga watu na madhabahu, mwenye kutenga watu na shida, mwenye kutenga watu na magonjwa, makongo vile mie. Sasa dawa ikapatikana. Na ilipopatikana furaha itakuwa kubwa kuliko ile ya kwa. Endelea hapo mbele.
Karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako, kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Hapo Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumza vizuri sana. Wenda palo watu wale waliokwenda katika giza abashabere kole ande nyikireni mwengere wa mehali mwengere wa ngalangala. Alafu hapo chini nasema nini? Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, wale waliokaa katika nchi isanga ya kishu
Ya kifo.
cha kifo, dawa imekuu.
Imekuja.
Sasa ndipo unakuta kama watu hawataondolewa hapo, kuna vijiji ambavyo vimefunikwa na nini? Na kivuli cha kifo.
Dakika.
Sasa kama neno la Mungu halitaweza kuhubiriwa na watu wakakubali Mungu na wakakubali kukombolewa na wakakubali kutoka katika dhambi, manake Mungu huwa anapigana na dhambi. Hata unaposikia watu wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haina shida. Oi gore tu. Lakini kwa kupande kwa nuru imewaangaza. Abashabiko ande nya kishu cha kifo. Ukienda katika maandiko mengine nasema kwamba walishikwa na walifungwa, lakini Yesu alikuja kuwafungua. Hebu kama nitasoma hilo neno kidogo ndio. Nenda katika Zaburi, nitaipata. Zaburi ya 102. I think 102. Nikipata 102 kuanzia 102. 102 kuanzia, wacha anza hapo tu 15, lakini sana ni hapo chini, lakini anzia hapo 15 ndio tupate answer vizuri.
Kisha mataifa walioogopa jina la Bwana na wafalme wa dunia utukufu wako. Bwana atakapokuwa ameijenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake, atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyadharau maombi yao. Kizazi kitakachokuja kitaandikwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafunga walioandikwa.
Bwana asifiwe sana.
Maana walio na dhambi wameandikiwa kufa. Haleluya. Na Biblia inasema nini? Inasema kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana, maana ameitazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie wewe asikie kuugua kwake yeye aliyefungwa na kufunguliwa, no, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Unanipata sasa? Sasa Yesu alikuja kwa ajili ya hiyo. Mungu abantu vimanye. Sio kukula na kunywa na mapochopocho, sio na nguo nzuri, sijui nini nini. Mungu aliona huruma na akaona katika kizazi hiki sasa kwamba kuna watu walioandikiwa kufa hawajatoka kwa dhambi, na Yesu tayari ameshakuja, waganga wamere kupatikana, lakini sasa wewe hutaki dawa. Sasa Yesu alikuja kufungua. Haleluya.
Amen.
Watu walioandikiwa nini? Kufa. Watu walienda kwa waganga wakaandikiwa kufa, maana hawataki Mungu. Watu walikaa katika dini zao hawataki Mungu. Ukisoma hapo nyuma nasema wanaogopa jina la Bwana. Maana ndio kuja kukia. Wanaogopa Mungu ingawa ndio bora. Haleluya. Lakini dawa ilikuja na Mungu ameshakubali kufungua wale walioandikiwa kufa wafunguliwe. Ndiposa Yesu akazaliwa. Maana ya kusherehekea mambo ya Yesu ni kuzaliwa kwa Yesu. Tunaheshimu hiyo siku ya kuzaliwa ili tuweze kupata baraka zetu. Na Bwana atubariki.